Kamukunji tulijenga Technical Training College 2020. Leo nimekuja kuitizama na nimekubaliana na viongozi wa hapa ya kwamba hiyo Technical Training College tuipanue, na nimesema serikali tutatoa milioni 50 ya kupanua Technical Training College ya Kamukunji, ndio vijana wengi zaidi, nyinyi vijana muweze kupata nafasi ya kwenda kusoma teknolojia, kwenda kusoma taaluma zingine, ndio mchangie katika kupeleka Kenya mbele. Nimesema hiyo Kamukunji Technical Training College tunataka iwe na minimum wanafunzi sio 500 wa saa hizi, lakini wanafunzi 2,500 so that we can have more young people from this Kamukunji benefiting from skills, from technology and from knowledge, kwa sababu tumekubaliana tupanue hiyo college yenu. Ya pili, hapa Kamukunji tumekuwa na shamba kubwa ya soko. Kwa miaka 10 soko haijajengwa. Mwaka uliopita tulikamilisha ile kesi ilikuwa kotini. Sasa tumekubaliana na county government na Sakaja yuko hapa ya kwamba serikali ya kitaifa tutaungana na serikali ya county tujenge soko kubwa sana hapa Eastleigh, ndio iwapatie nafasi wafanyabiashara wengi waweze kuendesha biashara yao hapa na tuweze kusonga mbele, vijana wapate ajira. Sawa sawa. Pia mimi nataka niwaeleze watu wa Kamukunji, leo mimi naenda kufanya inspection. Nilikuwa hapa na niliwaambia program ya affordable housing katika Nairobi hii tuweze kuwapatia nafasi ya kuishi kwa manyumba yenye iko na heshima, iko na maji, iko na usafi. Leo mimi naenda kufanya inspection ya Shauri Moyo hapa. Tunajenga pale nyumba 6,000 mpya ya watu wa hii Kamukunji. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Hapo kwa hiyo Shauri Moyo, hapo kwa hiyo Shauri Moyo tumekubaliana na huyu Nixo. Tumekubaliana na Nixo. Huyu Nixo ndio mwenyewe, si ndio? So tunaenda pale kwa sababu hii Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Hii Nairobi itawacha kuwa mji wa vitongoji duni. Hii Nairobi itakuwa city, na hata wale mnaishi katika vitongoji duni tutawatengenezea manyumba ya bei ya chini, muweze kuishi kama watu wanaoishi katika city ya Nairobi. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Ngoja. Nixo yuko area. Hapa mimi nimekuja kwa shule yenu. Hii shule yenu ya Zawadi. Sawa sawa. Hii shule yenu ya Zawadi naambiwa ya kwamba kuna wanafunzi wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Sasa kwa sababu mimi nataka watoto wa hapa wengi wakuje hapa shuleni. Sawa sawa. Mimi kuanzia kesho mimi natumana milioni 5 ya hii shule hapa, tuanze kujenga upya shule ya Zawadi. Na wewe Nixo, ndio utanisaidia kufanya hiyo kazi, si ndio? Huyu Nixo huyu. Sasa Nixo, wewe anza kutafuta. Sikizeni, sikizeni. Huyu Nixon atafute contractor kuanzia kesho, si ndio? Wapange mambo hii ya shule so that by Monday next week contractor atakuwa hapa, apange kujenga hii shule, tuongeze madarasa mengine 10 ya hii shule, ndio watoto wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Tumekubaliana? Umesikia Nixo? Na hiyo madarasa 10 mimi mwenyewe ndio nitajenga. Sawa sawa? Ndio tusukume mambo ya sehemu hii. Jambo na hawa vijana wanasema Wakati tunajenga hiyo madarasa, hawa vijana ndio watafanya hiyo kazi. Usitafute watu wengine wakuja kufanya hiyo kazi, si ndio? Ama mnatakaje? Si namna hiyo? Mwisho, mimi nataka niwashukuru sana leo watu wa hapa Kamukunji. Leo tunaanzisha mradi mkubwa Nairobi ambayo haijaanzishwa since independence. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi, kilomita 60. Ile maji taka ambayo imekuwa ikiwasumbua, ile sewage ambayo ilikuwa inaenda kwa manyumba yenu, inaenda kwa biashara zenu, inaharibu barabara zetu, hiyo sewage sasa tutaipangia, tutahakikisha ya kwamba dunia hiyo inakaa sawa sawa, na tutaajiri vijana 30,000. Vijana wa hapa Kamukunji, mko tayari? Mko tayari ama mko tayari, my friends? Vijana hoye! Vijana hoye! Mbona sisikii sauti ya hapa Kamukunji? Mko tayari? Basi tunapanga hiyo maneno na nyinyi mtakuwa mstari wa mbele. Hapa niko na deputy wangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Wape makofi ya Profesa Kithure Kindiki. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Johnson Arthur Sakaja. Huyu mtu wa Mbwekse ako area na tumeshirikiana, tunafanya kazi pamoja. Hapa niko na Mheshimiwa Jalango, mbunge wa Lang'ata, ako area hapo. Pale niko na Mheshimiwa Aladwa, mbunge wa Makadara. Pale niko na Mheshimiwa Mwenje, mbunge wa Embakasi West. Pale niko na KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti South. Hapa niko na viongozi wengine wote, sisi wote ni jeshi moja. Tuko na Mheshimiwa Oluoch, ndio ule mbunge wa kule Mathare, na niko na Mwalimu Arero, mbunge wa kutoka kule Kibra, na sisi wote ni jeshi moja, tumekubali. Na niko na Mama Esther Passaris ng'ambo ile. Wape makofi ya mama jameni. Na sisi wote tumekubaliana tunaungana. Watu wa Kamukunji jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane. Basi nawapenda sana, asanteni sana. Nixo ako area, tuko pamoja. Wewe sema.
Vijana oye! Vijana oye! Wamama hai! Leo tunamkaribisha rasmi rais hapa Eastleigh South. Tunamwambia rais tunampenda na tutasimama na yeye mpaka 2027. Mimi niko na jambo moja nataka kuomba rais, na nyinyi ndio mmenituma kwake. Kuna taharuki hapa Kiambio kwamba kuna kuja kubomolewa. Nimeongea na rais. Rais amesema hakuna mtu atabomolea watu nyumba. Rais anapenda watu wake na hakuna mtu ataguza nyumba ya mtu. Nimemwambia mambo ya ajira ya vijana pia umesikia amesema hata kazi ya Zawadi vijana wa mtaa ndio watafanya. Pia tunaomba rais, hii kazi mtaani tumepewa nafasi kidogo, tunamuomba atuongezee nafasi zingine, na pia ikiwezekana kamshahara kapande kidogo. Asanteni sana, karibu rais, tunakupenda, karibu tena Eastleigh. Asante rais.
Aya, nimesikia mambo ya Nixo, si ndio? Si amesema tuongeze vijana wale wanafanya kazi Climate Works. Mimi nimekubali tutaongeza vijana ambao wanafanya kazi Climate Works, na hiyo mshahara amesema tuongeze, nitakata yake alafu niongeze ya vijana. Ni sawa, sio? Basi asante sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much. I love you, the people of Upper Eastleigh South. Thank you.